Ya kubwa kabisa ambalo leo hii Azam Football Club tunataka kuwaeleza ni kwamba kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club na Board of Directors ya Azam Football Club ni kwamba tunataka tutoe shukurani kwa wale wote walioweza kufanikisha Azam Football Club kuweza kucheza mchezo wetu wa kwanza tukiwa nyumbani dhidi ya Simba. Of course ni wengi, hatuwezi kuwataja wote, lakini kwanza kabisa shukrani za pekee ziende kwa Jeshi la Polisi Tanzania kwa kuweza kufanya mchezo ule kufanyika kwa amani na kuisha kwa amani. Hilo lilikuwa ni jambo kubwa sana, kwa maana kwamba kila mmoja kwa wale ambao hawakupenda sisi tutumie uwanja wetu wa nyumbani tukiwa wenyeji, walikuwa wakisukumia sana neno usalama ni mdogo, usalama ni mdogo. Lakini tuwakumbushe tu Watanzania kwamba usalama wa nchi hii ni kwamba unasimamiwa na Jeshi la Polisi pamoja na mali zetu, na si mtu yoyote mwingine ambaye anaweza kusimamia usalama. Usalama ni swala zito, ni swala nyeti, na serikali imejipanga vizuri. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Mambosasa na timu yake nzima kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunacheza mchezo ule kwa usalama salmini, watu wameingia na kutoka salama, na vile vile pongezi za dhati zimwendee mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye kwa njia moja au nyingine nusu nusu mchezo huu siku moja kabla uahirishwe na kupelekwa sehemu nyingine, lakini yeye alisimama kidete, aliweza kukaa na TFF, Azam, Simba na wadau wengine kama bodi ya ligi kuhakikisha kwamba mchezo huo unachezwa. Alichofanya mheshimiwa, alisema kwamba badala ya kuchezwa saa 1 basi ucheze saa 10 jioni. Kwa hiyo hilo lilifanikiwa akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Makonda, na yeye mwenyewe vile vile alikuwepo uwanjani kushuhudia mchezo huo na aliongoza mamia wa Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba mechi hiyo inachezwa kwa usalama salmini. Kwa hiyo tunatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Makonda kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na kuweza kufanikisha mchezo huo kushirikiana na TFF, ndugu yetu Alfred Kidau. Yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisimama kidete na rais wake Wallace Karia na bodi ya ligi na kufanikisha kwa mara ya kwanza Azam kutumia uwanja wake nyumbani dhidi ya timu ya Simba na Yanga pale wanapokuwa Azam ni mwenyeji. Kwa hiyo tuwashukuru vile vile mashabiki wa Simba, hakufanya vurugu za aina yoyote, waliangalia mechi na kuridhika na matokeo na kuondoka uwanjani. Niseme hakukuwa na damage ya aina yoyote. Uwanja wetu umekamilika, una vyoo vya kisasa, vyoo vyenye maji, lakini tunaingia kwenye viwanja vingine unaona kabisa kwamba vyooni huko hali ni mbaya sana, na ukiangalia watu wa usafi wanalipwa, si wanafanya nini, unashangaa uwanja mkubwa lakini vyoo ni vya ajabu, maji hakuna. Kwa hiyo kwetu sisi vitu kama hivyo hakuna na kila kitu kimekamilika. La pili ni kwamba tumepokea maombi ya timu za daraja la kwanza kutaka kutumia uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya mechi zao za daraja la kwanza ambazo zinatarajia kuanza hivi karibuni, na kwa mujibu wa meneja wangu Azam Walando, meneja wa timu, ameniambia baadhi ya timu hizo ni KMC, Kinondoni Municipal Council, Green Warriors pamoja na Friends Rangers. Wao wote wameomba kutumia uwanja wa Azam Complex na maombi mengine yanazidi kuja, lakini hao tayari wameshakubaliwa watautumia uwanja huo. Cha muhimu na kuweza kuwaomba ni kwamba kuhakikisha kwamba wanaotumia uwanja vizuri kama walivyotumia mashabiki wa Simba na kutofanya vurugu aina yoyote. Labda tukirudi tena katika mchezo huo wa Simba, uwanja haukujaa kama vile watu walivyotarajia kwamba kutakuwa hakuna nafasi. Uwanja watu walikuja wakaenea na bado kulikuwa na mapengo sehemu nyingine. Na Watanzania wengi wanachukulia Simba na Yanga zinapocheza huwa zinajaza uwanja wa Taifa. Sometimes zinajaza, sometimes hazijazi. Lakini mechi hizi za Simba na Yanga hata wasikwenda uwanjani siku hiyo wanakwenda. Kwa hiyo lazima zinakuwa na idadi kubwa ya mashabiki kulinganisha na mechi nyingine. Wamekuja Simba katika uwanja wetu, wamecheza na wameweza kuondoka salama. Hilo ni kubwa ambalo tunaliomba. Na jingine kubwa ni kwamba kesho tuna mechi. Kesho tuna mechi dhidi ya timu ya Kagera Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ndio mchezo wetu wa tatu tangu tumeanza na Ndanda, tumekuja na Simba na sasa tunakwenda na Kagera Sugar. Mchezo dhidi ya Kagera Sugar tunautarajia kucheza kesho katika uwanja wa Azam Complex, na hapa kuna mabadiliko ya kidogo. Mabadiliko ni kwamba mchezo hautakuwa saa 10 kama ulivyokuwa ule uliopita dhidi ya Simba kwa ajili ya swala la usalama na mivutano ya hapa na pale. Mchezo huu utachezwa majira ya Saa 1 usiku kama ratiba yetu inavyoonyesha katika mechi za nyuma. Tulikuwa tukicheza mechi lakini tunacheza saa 1 usiku, lakini mchezo wetu dhidi ya Simba ulichezwa saa 10 kutokana na ilikuwa ni sehemu ya majaribio na kuangalia swala zima la usalama na kuangalia kwamba utaendeshwa vipi, ndio maana mchezo ulichezwa saa 10 jioni. Kwa hiyo mechi hii ya kesho itachezwa saa 1 usiku kama ratiba yetu ya zamani inavyoonyeshwa. Kwa hiyo kusitokee mkanganyiko, kwa sababu mara ya mwisho tumecheza saa 10 na mechi ya kesho itakuwa saa 10. La hasha, mechi itakuwa saa 1 usiku. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa Azam Football Club na wapenzi wa soka, kesho Dar es Salaam hakuna mechi yoyote. Kwa hiyo watu waje katika uwanja wa Azam Complex kushuhudia mchezo huo. Mwalimu ameiandaa timu vizuri, ameangalia mistakes ambazo zimejitokeza katika mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Simba, amezifanyia kazi. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa tunakwenda katika mchezo huu unaokuja wa kesho, tucheze na tufanye marekebisho yale ambayo tumeyaona, na lengo kuu ni kucheza na kupata pointi 3. Kwa hiyo ni mchezo mgumu na utakuwa na challenge kubwa. Last time walikuja kwetu Kagera katika mchezo wa mwisho kabla kufunga ligi kuu, walitufunga katika uwanja wetu na wao kwa nafasi ya 3, sisi tukachukua nafasi ya 4. Kwa hiyo kisoka sio kitu kizuri, hatukupenda. Kwa hiyo kwa usajili ambao tumeufanya msimu huu, ni matarajio yetu kwamba tutafanya vizuri. Mchezo wa kesho tutaingia uwanjani tukiwa hatuna majeruhi hata mmoja. Wachezaji wote wapo vizuri, ukiondoa wachezaji wawili tu ambao wapo nchini Afrika Kusini. Wao wanaendelea na matibabu huko, na Mungu akijalia tarehe 13 tutampokea Kimwaga, atarudi tena nyumbani kwa ajili ya kuendelea na tiba zake, lakini the rest wote ni wazima na kikosi kiko vizuri. Ni mwalimu sasa ataangalia kwamba nani aanze na nani amalize kwa ajili ya mchezo wa kesho.